Wawa, Omera bwana, mambo vipi?
Kwani wewe ni Mbambara? Embaramba, inaitwa Embaramba.
Embarambamba. Embarambamba, wewe usiongee vibaya.
Tuwe Embaramba ndo inamaanisha nini?
Achana na Embarambamba bwana. Tuko hapa na wasalimu wa mjambo bwana. Natumai uko mzuri kabisa.
It's your boy Uncle Simeon hapa. That's the real name kwa ID iko hivyo.
Team Dave,
Enda pale kwa Team Dave, don't watch without subscribing. Pale kwa Uncle Simeon, don't watch without subscribing.
subscribe.
Kindly, that's the only way you can support this our mission. Okay, Omera,
Omera bwana.
mambo ni mengi, lakini we don't have time to discuss them all.
Mambo ni mengi kabisa. Kabisa.
Unajua saa zingine nakaanga chini nikiangalia naenda through YouTube na tena naangalia naenda na watch news, naona vitu mingi, hata news sita siku si watch, maana yake naona vitu mingi sana watu wa New Citizen TV KTN wanatuficha.
Mambo mengi, unajua hii ni Kenya bwana. Hii ni Kenya.
Yeah, sasa what the reason why we are here, my colleague aliniuliza jana, jana alienda kanisa ingine, mimi nilienda ingine. Sasa jana aliniuliza ni kwani sani Dave, kwani Dave hajaokoka? Mbona amefaint? Suluhisho ni kama hiyo. Na nikasema mimi sina jibu.
Ndio, kwani
Nitakuwa
yaani huyu senior Dave nilimwangalia. Nikaona jamaa ana faint. Ndio nikapigia Uncle Simeon simu mbio. Vipi bwana? Kwani unaona kuna nini kinaendelea?
Lakini haikuwa rahisi.
Lakini si rahisi kweli.
Haikuwa rahisi. Dave ni mtu ambaye amezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Kabisa.
Na ni vigumu sana Dave kufaint venye alifaint jana. Na kitu ambayo tena imenishtua sana, Fred aliingia pale akaongea na Dave, akaongea. Fred ni mtu mzuri kabisa. Let me tell you.
Fred ni mzuri.
He's a good DCI because he's making his work.
Na pia hapa yuko sharp.
Akona akili, very sharp, he's educated also.
Ako sawa kabisa.
Amejua kazi yake, amejua all tactics. Fred akikwambia kitu, Dave just sikia.
Ufuate tu hivyo hivyo.
Fuata tu wenye umeambiwa.
Maanake hakuna kitu chenye amewahi fanya kikafeli.
Yeah, mimi sijaiona by the way.
Yuko sawa.
Manake DCI Fred pia is very happy kama anatembea na senior Dave.
Kabisa. Hata si unaona ile siku yenye senior Dave hakuwa hapo, sikuona kama alikuwa na raha.
Ndiye ana
Yaani alikuwa unamuona tu amenyamaza tu na ni vile tu ni kazi amekasirika.
Yeah. Ndio maana alikasirika mbaya sana. Ndio maana alifanya kitu, alifanya hiyo kitu ni siri zake zote. Alifanya hiyo kazi kwa, yani aliamini kitu anafanya.
Kabisa.
Unaona venye alivuruga 100 people pale msituni, amevuruga wote, mtu mmoja.
We, unasema nini?
Mtu mmoja.
Amevuruga ile chama yote ilikuwa imejaa hapo, anaitoanisha mbio. Na nilikuwa nimesema tu, Fred akishtua mmoja hivi, utaona wengine wote kinyangarika pekee pekeuka mbio.
Wanakimbia wote. That's why nakwambia DCI Fred amependa Dave sana.
Kabisa. Sana.
Sasa Dave, usijaribu kukosea DCI Fred, please. Nakuomba. Najua ulirogwa. Ulipitwa, ulipewa bangi, ukarogwa, uko na mambo mengi kwa akili, uko na depression, mambo mengi.
Unajua kwanza pangi ukiingizwa wanasemaga inamaliza miaka ngapi?
Miaka 7 kwa akili.
7 ndio itoke kwake.
Kuna maliza hiyo bangi ile alipewa Dave hajaitoka, hajatoka.
Haijatoka. Huwa pangi haitokangi.
But mimi naona imetoka.
Haitokangi haraka hivyo.
Mimi najua ilitoka kwa sababu mwenye aliombewa pale.
Unaona ile pangi utakuwa tu uko normal, lakini kale ka content bado kako kadogo.
Bado iko kwa akili.
Wanasemaga inamaliza 7 years, lakini tunaweza tukasema yake sijui itakuwa vipi, manake yeye alikuwa anapewa ile mbichi.
Alikuwa mtumishi.
Sio ile ya kuwasha ya moshi.
Unajua kwa nini watu walikuwa wanasema Dave is not normal? Ile wakati alienda kutafuta Dave peke yake. Hapo ndio Fred alianza kukasirika sika na yeye.
Sasa unajua tuseme ile ndio pangi sasa ilikuwa inampeleka. Manake unajua ukifuta ile kitu unasikia kuna confidence fulani uko nayo.
Una yaani
Ndio manake unaona kama hata wale jamaa wa kupiga hiyo kitu anakuambia sioni kama kazi inafanya vizuri. Kwa anaenda pembeni kidogo anapiga hiyo kitu anakuja kufanya kazi.
Anarudi.
Sasa anasikia hata anafanya kazi extraordinary. Sasa huenda ikawa ndio hiyo hiyo yako ya chakwa sasa.
Wajackoyah. Hiyo ni ya Wajackoyah.
Sasa huenda ndio manake Senior Dave alikuwa anachisi hata akienda peke yake atamaliza kazi peke yake. Si yeye tu. Unajua watu wasimlaumu.
Dave hakuwa peke yake, alikuwa na vitu kwa akili.
Alikuwa na vitu kwa akili ndio zilikuwa zinamtuma.
So the main reason why I'm here, We want to clarify, not that we just want to clarify or to explain the reason why Dave fainted. Maanake watu wengi wanipigia simu wakaniuliza, you are the first person who called me.
Kabisa.
Then some two fans from nchi za Kenya wamenipigia na wakaniuliza, sasa hii ya Dave iko aje? Imekuwa vipi? How comes Dave faint?
Manake unajua what we normally know, mtu kama wewe uko tu sawa kiimani, hata ukikuja uombewe, you will not faint. Manake hakuna shetani inakusumbua. Sasa ndio ilikuwa inasumbua watu wengi wakiuliza, kwani Dave penye tunamwamini na penye ako na imani, kwani tena haitoshi mpaka ana faint, ni kama kuna kitu iko ndani yake? Hiyo ndio ilikuwa ni swali.
Yeah. Sasa mimi niko hapa kukujibu the reason why Dave fainted.
Yes.
Na hii maneno nilisema tulikuwa live, mimi nilikuwa live jana. Na wakati Dave alikuwa na faint, mimi nilikuwa namuona hivyo. So mimi nikaandika, tulikuwa na pastor hapo, mimi nikaandika hapo Dave akona stress, akona vitu mingi sana kwa akili, bibi pia amemwacha. Unaweza kupata bibi ndio inasababisha hii maneno. Watu walinitusi hapo. Watu wamenitusi. Dakika kidogo pastor ameporomoka. Kama ni mambo ya bibi ndio kwa akili yako. Toka, bibi ni wengi, wangapi wanaoa na wanawachana? Si alisema hivyo. Sasa sijui wengine wanakuwa na hasira ya nini? Wengine wako na hasira ya kukaa bila mwanamume. Yaani akiona akikaa peke yake tu hivi, ana feel yani kama anaona mtu, yani yeye ako na spirit ya divorce. Wengi tena wako na spirit ya divorce.
Unaona Uncle Simeon, nimekwambia. Ukiwa umezoea kukaa na bibi, mke wako, umezoea tu kukaa na yeye. Hata ile siku ikifika eti ameondoka, haitakuwa rahisi kwako.
Haitoki kwa roho haraka.
Haitoki kwa roho, lakini hawa wanawake hawa kinyangalika hivi, atatoka amekusahau na uko kwa roho yake.
Na tena, by the way, unajua sana sana mimi nakuanga kama mwanamke amekutembelea nje.
Eh?
Ametembea kwa waganga.
Nakuambia we,
Yaani unaona wanaume wako na roho ndogo sana.
fear these people. Fear these people. Wanaume wako na roho ndogo na akishapenda amependa kweli.
Na tena ndo amependa.
Hiyo ndio tofauti.
Sana sana ukikuwa na mke mmoja.
Eh?
Ndio maana mimi siwezi kuwa na mwanamke mmoja.
We nawe wache kukusanya kama kukudenja.
Mimi siwezi kuwa na moja. Hiyo nasema tu
Ni sawa. Labda huyu mtazamaji ndiye hawezi kukuelewa, mimi nakuelewa. Wewe unatoka kwa ile generation ya kukudenja. Uenda utakuwa na wengi kama yeye.
Hiyo ni stress. Unajua Dave kuna stress kwa sababu gani? Dave kuna stress kwa sababu ya bibi yake. Bibi yake alikuwa amempenda, ameweka, hakuweka hata kwa roho, aliweka kwa roho tena akaweka kwa lango.
Sasa unataka kusema kwa rangi.
Hata ameweka kwa esophagus, akakaweka kwa macho. Bila
Sasa unataka kusema angekuwa kuna mwingine stress haingemchapa sana, manake huku kukianguka anapata huku kubwa.
maanake Dave akitembea hivi, mwili zake inaimba Anita. Anita Dave. Anita Cynthia, Anita, Anita.
Anita, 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 Anita.
Sasa hiyo ndio shida. Hata Anita akimkosea kiasi gani, haoni.
Hata akikohoa ndipo anaitika.
Hata Anita aende Anita, Anita. Ndio maana nasema
Uncle Simeon.
ndio maana nani Anita amekuja wala jana akasema Dave is acting. Nikauliza. Ndio Dave anakula pesa ya watu bure.
Lakini unajua, lakini it's just all about love.
Yaani haoni, amempenda tu.
Ukishapenda umependa bwana. Love is blind.
Love is blind.
Love is blind. And especially kwetu sisi kama wanaume.
But siku hizi love is not blind. Nasema love is blind. Siku hizi sasa wewe unaweza toka hapo kukutana na msichana hata umemchukua tu hivi.
Si hivyo, sijasema hivyo.
Love is blind. Love is blind aje?
Sasa unajua uwezi ukatoka hivi ukachukua mtu yeyote tu hivyo ukasema love blind ni kama hii ya Dave.
But love, sasa love blind aje? Love is blind aje?
Sasa tumesema amependa huyu mke wake, yani to a point, yani hata akifanya huyu mke wake anaweza akafanya kosa na hawezi akaona ile kosa yake, yeye anaona mke wake mpe.
Zaidi. Yeah, amempenda tu hivyo.
Sasa hiyo ndio namaanisha love is blind kwake. Sasa kwako wewe huwezi kuona hiyo sense manake.
Sasa wewe unapenda Anita, amependa Dave?
Mimi kivyangu nikiangalia Anita hajampenda.
Hajampenda, si ndio?
Na kuna uwezekano Anita hivyo hivyo anamwendeanga kwa shamba kidogo kwa waganga nini, anamwekea ndio sinelifu anakaa.
Anamtembelea nje, miti shamba. But wengi wanasema Wakikuyu si wachawi.
We, hakuna kabila lenye halina uchawi.
But wengi wanasema Wakikuyu sijaona na uchawi wengi. Wakikuyu sio wa, maybe amefundishwa na watu wa nje.
Lakini ni kweli Wakikuyu hawana ile uchawi mingi, lakini kuna Wakibania wanakuanga ni Wakikuyu.
Wa Tanzania.
Watigania.
Watigania ni nini?
Kuna watu wanaitwa hivyo nawe.
Matangania. Kuna mwenye anajua Matangania mniambie Matangania.
Sio Watigania.
Watigania.
Lakini kuna pia kuna Wakikuyu wenye ni wachawi nakwambia. Ho ni wachache. Wakikuyu si sana.
Si sana.
Ile kukaa roho mbaya.
Unajua Wakikuyu ndio wazungu wa Kenya. Hao ndio wazungu wa Kenya because they really know how to develop.
Lakini hata ile lugha yao unajua inakuanga, umewahi ona ile lugha yao inakaa kisungu kisungu hata vile inaandikwa.
Yeah. So mimi kitu ambayo naweza sema ya maana hapa, Senior Dave asikuwe na wasiwasi, asiweke kitu kwa roho yake. Mwanamke ni kama politics. Kuoa ni kama politics. Unaweka politics kwa roho yako.
Haina formula.
Nani alijua? Nani alijua Ruto ataungana na Raila?
Nani alijua?
Nani alijua Gachagua ataruhusiwa tia kasi ataruhusiwa sahi? The truthful man.
Ya siasa achana nayo.
Wacha mambo ya siasa, lakini mimi nakileta tu hiyo, usiweke mwanamke kwa roho yako.
Mpaka unamweka kwa mapafu, kwa kichwa, kwa macho, mpaka ukiamuka ni yeye.
Kila mahali,
Si unaona vile ile siku Senior Dave amelala kwa msituni, amelala ndani ya maji, akiamuka hivi tu anauliza Anita yuko wapi?
Unaona?
Kwa sababu amemweka kila mahali.
Mwenye amemuita hata asubiri na yeye.
Ashughuliki na yeye, lakini yeye akiamuka hivi anamuona. Sasa hata kama alikuwa amelala hapo, amelala lakini analala.
That's very bad. Naambia nyinyi wanaume, wacha kuweka mwanamke kwa roho yako. Utakufa vibaya wewe, utakufa. Ama wewe pia umeoa?
Nimeoa bwana.
Na umeweka yako kwa roho yako.
Mimi yangu. Lakini niseme ukweli, wangu nimemweka kwa roho.
Eh?
Nampenda.
Weka kwa lungs. Acha ufala bwana. Weka. Otherwise tunakuja hapa, tunakuja, usiende mbali. Usiende mbali, tunakuja na ingine hapa. Kwa Nimeona Dave amepiga saluti, Dave anakaa kama mtu wa Illuminati.
Kali sana. Illuminati. Hiyo tunakuja nayo kali sana.
We are coming. Usiende mbali. Subscribe, like and share.
Thank you. Pia mkumbuke kwa Uncle Simeon. Subscribe, share, comment. Thank you.